Kwenye taarifa tu inayoambatana na hiyo ni kuwa shirika la kimataifa la Action Aid limezindua kampeni kwa jina Fund Our Future. Kampeni inayolenga kutoa wito uhamasisho kuhusu hali ya hewa. Kampeni hiyo italenga kutoa mafunzo kuhusu nishati, kilimo endelevu na kuhamasisha wengi kuachana na tabia zenye madhara kwa hali ya hewa. Cynthia Masibo na taarifa hiyo.
Katika juhudi za kimataifa za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, shirika la Action Aid nchini limezindua kampeni ya hali ya hewa kwa jina Fund Our Future. Mpango huu unahusisha zaidi ya ofisi 70 za Action Aid duniani kote umeungwa mkono na washirika wengi.
During the Paris
Mkurugenzi mtendaji wa Action Aid nchini Susan Otieno amesema kuwa kufaulu kwa kampeni hii kunategemea ushirikiano na afisi zingine za Action Aid pamoja na washikadau muhimu.
The communities that we work with, but most importantly also as a member of the Kenya platform on climate governance, we are here to talk about climate justice. We are here to talk together with the women to give this platform to them to be able to bring in their voices, their opinions, their views, and also their experiences. In other words, what is it that they would want to be spoken of? What is it that they would want to see on the decision-making table? What is it that they would want to see as results of the engagements that are going on?
Kwa upande wake Moses Thuranira,
Purely on pastoralism,
mwakilishi wa vijana kutoka kaunti ya Isiolo, kampeni ya Fund Our Future ni mpango muhimu na wa kina katika kudhibiti mabadiliko ya hali ya hewa hususan katika kaunti ya Isiolo, wakizingatia kukomeshwa kwa tabia zenye madhara, nishati mbadala na kilimo endelevu. Kampeni hii inawakilisha juhudi za pamoja katika kuangazia mabadiliko ya tabia nchi na kuwepo kwa mustakabali endelevu siku za usoni.
A lot of our young people right now are not having alternative livelihoods. This is because we depend purely on pastoralism, and because of that, most of the youths, when they see no other alternative, they engage in drugs and other vices, especially even FGM. That is also one of the issues that is affecting our young girls back there. And because of that, we are even losing a lot of young people, because one of the remedies is to engage in cattle rustling. And we know very clearly that the young people are usually the ones who are usually used to do this malpractice in our community. And because of that, we are seeing that a lot of youths are actually, I can say, deteriorating as we move further.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Cynthia Masibo.